Baada ya timu zinazoundwa na wachezaji kutoka Jeshi la Kujenga Taifa JKT kufanya vizuri katika michuano ya kombe la mkuu wa majeshi yaani CDF Cup mwaka huu, mkuu wa jeshi hilo Meja Jenerali Michael Isamuhyo amesema taasisi yake imejiwekea mkakati kuwa endapo itatokea nafasi kwa ajili ya vijana kujiunga na mafunzo ya JKT, miongoni mwa watakaopewa kipaumbele ni wanamichezo. Huyu hapa Meja Jenerali Michael Isamuhyo.
Nilishatoa maagizo kwa mkurugenzi anayehusika na michezo ndani ya JKT, na nafurahi ameanza kuchukua hatua hizo, kwamba kuanzia sasa mmoja ya vijana ambao tutawapa nafasi ya kwanza kujiunga ndani ya JKT ni wale ambao watakuwa wameonyesha vipaji vya michezo mbalimbali katika maeneo mbalimbali huko mikoani na mashuleni na vyuoni. Na inapotokea nafasi, nitaongea na afande CDF, inapotokea nafasi ya ajira, kwa kweli kipaumbele pia kiwe na hawa wana michezo.